Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tukiendelea na darsa yetu ya risala hii inayozungumzia ushia ya Sheikh Said Raslan hafidhahullahu ta'ala. Katika kikao chetu cha jana tulizungumzia asili ya ushia, asili ya dini ya ushia, na tukajaribu kutaja maelezo ambayo ameyataja Shekhe, Allah muhifadhi, lakini tukasimamia katika maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ambayo amekuja katika Majmuu al-Fatawa ambayo ni mjeledi wa 35 ambayo ni safha ya 184. Sasa tukiendelea kufafanua kwamba asili ya ushia, ushia unatoka wapi? Qala Sheikhul Islam rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Taymiyyah. Tutayataja maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah kutokana na asili ya ushia, lakini pia tutataja maneno ya mmoja katika wanachuoni wa Kishia kama muda utaturuhusu, ambaye ni mwanachuoni mkubwa kiitwa Al-Hasan bin Musa An-Nubakhtiyu Ash-Shi'iyyu Al-Imamiyyu. Tutayataja maneno yake baada ya kusoma maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, akifafanua ushia unatoka wapi, asema hivi: awwalu man ibtadaa ar-rafdha kana munafiqan zindiqan. Awwalu man ibtadaa ar-rafdha kana munafiqan zindiqan, mtu wa kwanza ambaye aliuzusha ushia alikuwa ni mtu ambaye ni mnafiq na ni mtu ambaye ni zindiq. Zindiq wakitaja ulama, wakitaja munafiq na zindiq inakuwa na maana moja, man yudhhiru alislama wa yubtinu alkufra. Yuqalu lahu, mtu huyu alodhihirisha ushia anaitwa Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba. Atasema al-Imam Ibn Taymiyyah, fa arada bidhalika, akataka kwa jambo hilo la kuanzisha ushia huyu Abdullah ibn Saba ifsada dini almuslimin, lengo lake la kuanzisha ushia ni kuiharibu dini ya Waislamu. Na alichokifanya yeye Abdullah ibn Saba, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, kama faala Bulus, kama alivyofanya Bulus. Bulus anasema al-Imam Ibn Taymiyyah akimfafanua Bulus asema sahibu rasaili allati biaidi nasara. Bulus ni mtu ambaye ndio aliandika vitabu ambavyo vipo katika mikono ya manaswara hivi sasa. Haythu ibtadaa lahum bid'an, kwa pale ambapo wamezusha kwa wao bid'a, afsada biha dinahum, akaharibu Bulus kwa bid'a hizo ambazo amezianzisha dini yao ya kinaswara. Na huyu Bulus anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, wa kana yahudiyan, alikuwa ni Myahudi huyu, fa adhhara an-nasraniyata nifaqan, akadhihirisha unaswara hali ya kuwa kwa unafiq, yani amedhihirisha hivyo, lakini lengo lake ilikuwa au haribu ule unaswara. Faqasada ifsadaha, akakusudia kuharibu unaswara. Wakadhalika, na hivyo hivyo, kana ibn Saba'in yahudiyan, alikuwa Abdullah ibn Saba huyo ni Myahudi ambaye tulieleza kwamba anatoka katika miji ya Yaman, katika sehemu inayoitwa As-San'an, San'ani wanamuita hivyo. Sasa huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi as-San'ani al-Yaman as-San'ani, faqasada dhalika, akalikusudia jambo hilo, kwa maana yeye Abdullah ibn Saba alikuwa ni Yahudi akadhihirisha Uislamu, lakini lengo lake ni kuharibu Uislamu.
Wasaa fil fitnati, na akaenda yeye katika fitna, liqasdi ifsadi almilla, kwa lengo la kukusudia kuiharibu mila ya Kiislamu. Falam yatamakkan min dhalika, hajawezekana, yani falam yatamakkan min dhalika, yani hajaweza kulifanya jambo hilo. Lakini hasala baina almu'minina tahrishun, kulipatikana baina ya waumini tahrishun, maneno ya chini chini na ufisadi wa fitnatun, lakini kadhalika kukapatikana na fitna. Kutila fiha Uthman radhiyallahu anhu, ameuliwa katika fitna hiyo sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Affan. Wajara ma jara min alfitna, na yakapita yaliyopita katika fitna. Sasa Abdullah ibn Saba al-Yahudi huyo alidhihiri kipindi cha Uthman ibn Affan, akaudai Uislamu, lakini lengo lake ni kuuharibu Uislamu. Amedai kwamba yeye amesilimu, lakini ni urongo, lengo lake ni kuuharibu Uislamu. Ndio alikuja na huu ushia kama tulivyotoa maelezo hapo kwamba lengo lake ni kuuharibu Uislamu. Hivyo hivyo al-Imamu Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa mjeledi wa 4 safa ya 435 anasema hivyo hivyo. Waqala rahimahullah, na amesema al-Imamu Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, wa aslu rafdhi min almunafiqina az-zanadiqa, na asili ya ushia unatokana na wanafiki na watu ambao ni mazindiki. Fa innahu ibtada'ahu Ibn Saba'in az-zindiqu, hakika ameuzusha ushia Ibn Saba ambaye ni Yahudi ambaye ni munafiq. Wa adhhara al-ghuluwa, na akadhihirisha ghuluu fi Ali, kwa Ali ibn Abi Talib, bida'wa al-imamati, kwa madai ya uimamu. Tulieleza kwamba hawa Shia wanaitwa ni al-Imamia kwa sababu wamedai wao kwamba imamu baada ya mtume na khalifa baada ya mtume ni Ali ibn Abi Talib. Sasa amefanya ghuluu na kupetuka mipaka, akampandisha Ali ibn Abi Talib daraja ambayo haistahiki kwa kudai kwamba yeye ndiyo imamu. Lakini kadhalika wanasi alaihi, na pia kwa madai ya kuthibitisha na kutoa nasu na dalili inayothibitisha kwamba khalifa na kiongozi baada ya mtume ni Ali ibn Abi Talib wala si Abu Bakr. Kwa hiyo amekuja yeye na dalili ambazo amezileta akithibitisha hilo na kuona kwamba Abu Bakar bali masahaba wamefanya dhulma na kuparamia uongozi ambao si wao. Abu Bakar amechukua nafasi ambayo si ya kwake. Sasa wanawatuhumu masahaba kwamba wamefanya dhulma katika jambo hili la kuwapokonya Ahlul Bait, akiwepo Ali ibn Abi Talib kupokonywa utawala wake ambao ilikuwa au simamie yeye baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini isitoshe pia wadaa al-ismata lahu, na akadai isma kwa maana akadai kwamba Ali ibn Abi Talib ni maasum, amekingwa na makosa, yani Ali ibn Abi Talib yeye hakosei. Haya ni madai ambayo ameyadai Abdullah ibn Saba, lakini kadhalika akadai kwamba ana dalili ya kuthibitisha kwamba kiongozi baada ya mtume ni Ali, lakini kadhalika akadai uimamu wazi wazi. Waqala aidan, amesema hivyo hivyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lihadha dhakara alulama, anasema kwa hivi sasa wametajwa wanachuoni, anna rafdha, kwamba ushia asasu zandaqa, ndiyo msingi wa unafiki, wa anna awwala man ibtadaa ar-rafdha, na wa kwanza aliyeuanzisha ushia, innama kana munafiqan zindiqan, alikuwa ni munafiq na alikuwa ni zindiq. Wa huwa Abdullah ibn Saba, na yeye jina lake anaitwa Abdullah ibn Saba. Fa innahu idha qadaha fi sabiqina al-awwalin, hakika yeye sasa akiwatwani na kuwasema kwa ubaya wale waliotangulia wa mwanzo, faqad qadaha fi naqli risalati, hakika huyo ametia dosari katika kule kunukuliwa ile risala ya mtume, au fi fahmiha, au katika kuifahamu risala ya mtume, au fi ittibaiha, au katika kuifuata ile risala ya mtume. Farafidha, mashia sasa, taqdahu taratan fi ilmihim biha, wanawakosoa maswahaba katika kuifahamu risala ya mtume. Yani wao wanawasema maswahaba kwamba hawajafahamu kile alichokuja nacho mtume. Lakini kadhalika wataratan fi ittibaihim laha, na wakati mwingine wanaokosoa maswahaba katika kuifuata risala ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Watuhilu dhalika ala ahli albayt, na wanawaliegemeza jambo hilo kwa watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa ala almasumi alladhi laysa lahu wujudun fil wujudi, na kwa yule ambaye amekingwa na madhambi ambaye hana yeye uwepo katika huu ulimwengu.
Kwa maana hakuna mtu ambaye, kwa sababu Mtume ameshabainisha katika hadithi sahihi, kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na mbora wa wale wenye kukosea ni yule mwenye kutubia. Kwa madai ya kudai isma na kwamba Ali ibn Abi Talib ni maasumu, amekingwa na madhambi, haya si maneno sahihi, bali ni maneno ya batil. Waqala rahimahullah, na amesema hivyo hivyo al-Imam Ibn Taymiyyah, Allah mrehemu, wa hadathat aidan bid'atu at-tashayyu'i, na imezuka hivyo hivyo bid'a ya ushia, kalghulati, kama vile wale ambao wamepetuka mipaka katika kalghulati almuddaina liilahiyati Ali, kama wale ambao wamepetuka mipaka ambao wanadai uungu wa Ali. Wapo baadhi ya mashia wanasimama na kudai kwamba Ali ni Mungu, walmuddaina an-nassa, lakini hao ambao walivyojaribu kudai kwamba Ali ni Mungu, walidai au Ali ndo anastahiki kuabudiwa, walidai maneno haya kipindi mwenyewe yupo. Sasa wakati walivyodai madai haya, Ali ibn Abi Talib alishikwa na hasira, na tuliyataja pia maneno yake, akasema, bali ulama wanasema anasema hivi Ali, falamma raaitu al-amra amra munkarin ajjajtu nari wa da'awtu Qambara, pindi nilivyoona kwamba jambo kweli limekuwa ni jambo la munkari, kwamba watu sasa mashia wanafikia hatua kunifanya mimi ni Mungu. Falamma raaitu al-amra amra munkarin, pindi nilivyoona jambo limekuwa ni jambo la munkari, ajjajtu nari, niliwasha moto wangu, wa da'autu Kambara, na nikamuita Kambara. Kambara alikuwa ni mtumishi wa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib aliwasha moto na akamuita Kambar, akamwambia uwatie hawa mashia katika moto. Pamoja na kwamba baadhi ya masahaba kama vile Abdullah ibn Abbas wao hawajaridhia hiki kitendo cha kuchomwa Shia na moto, lakini Ali ibn Abi Talib ambao wao wanamfanya ni Mungu alikasirika, akaamua kufanya tukio hilo. Lakini kadhalika walmuddaina an-nassa ala Ali radhiyallahu anhu, na mashia ambao ni wenye kudai dalili juu ya Ali radhiyallahu anhu kwamba ndio kiongozi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tena mashia ambao asabina li Abi Bakarin, ambao ni wenye kumtukana Abu Bakar, wa Umara, na ni wenye kumtukana Umar radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie wote. Faaqaba amirul mu'minin Ali radhiyallahu anhu at-taifatayn, akayadhibu amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib makundi yote mawili. Adhabu aliyoifanya Ali ibn Abi Talib ni kama hivyo ambavyo tumesema, hivi ndio alivyotaja al-Imam Ibn Taymiyyah katika Minhaji Sunna. Sasa tukimalizia darsa yetu na maneno ya Sheikh wa Kishia akithibitisha kwamba kweli ushia umeletwa na Yahudi ambaye ni Abdullah ibn Saba, na maneno haya yametajwa katika vitabu vya Kishia, bali huyu tunaomtaja ni shekhe mkubwa wa Kishia An-Nubakhtiyu, ana kitabu ambacho kinaitwa Firaqu Shia. Katika kitabu cha Firaqu Shia ndio yametajwa maneno ambayo tutayasoma hapa ya shekhe wa Kishia akithibitisha kwamba ushia kweli umeletwa na Myahudi. Waqalat taifatun min ulamai Shia, na limesema kundi katika wanachuoni wa Kishia, nahwan mimma sabaqa naqluhu, mfano wa haya maneno ambayo yametangulia nukuu yake au ambayo tushayanukuu maneno hayo, an ulamai ahli sunna, kutoka kwa maulama wa ahli sunna. Faqad qala al-Hasan ibn Musa an-Nubakhtiyu ash-Shi'i al-Imami, hakika amesema Al-Hasan ibn Musa ambaye ni An-Nubakhtiyu ash-Shi'i al-Imami, kwa maana huyu bwana ni mshia tena al-Imami ar-Rafidhi. Anasema hivi, haka jama'atun min ahli al-ilmi, limesimulia kundi katika watu wa ilmu, min ashabi Ali radhiyallahu anhu, miongoni mwa watu wa Ali, yani wale Shia wa Ali, wafuasi wa Ali, wameeleza kwamba anna Abdullah ibn Saba'in, kwamba huyo Abdullah ibn Saba kana yahudiyan, alikuwa ni Myahudi. Fa aslama, baada ya hapo akasilimu. Wa wala Aliyan radhiyallahu anhu, Akamnusuru Ali radhiyallahu anhu. Anasema Shekhe wa Kishia An-Nubakhtiyu, wa kana yaqulu wa huwa ala yahudiyatihi, alikuwa akisema huyu Abdullah ibn Saba wakati ni Yahudi, yupo katika Uyahudi, fi Yusha ibn Nun, akizungumza maneno kwa bwana kuhusiana na bwana mmoja akiitwa Yusha ibn Nun, baada Musa alayhi salatu wassalam bihadhihi almaqala, baada ya Musa juu yake salamu kwa maneno haya. Kivipi? Kwa maana huyu Abdullah ibn Saba ambaye ni Myahudi, wakati alivyokuwa ni Yahudi alikuwa anasema kwamba Musa aliacha usia kwamba nitakapokufa mimi kiongozi baada yangu mimi ni Yusha ibn Nun, na haya maneno ni ya urongo. Sasa wakati alivyoingia katika Uislamu akaja na mfumo huu, akasema pia kwamba kiongozi baada ya mtume ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Sasa anasema pia Sheikh wa Kishia An-Nubakhti, faqala fi islamihi, akasema Abdullah ibn Saba katika kule kusilimu kwake baada alivyokuwa ni Muislam, yani kwa yale madai yake, baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi Ali alayhi salatu wassalam, akasema kwa Ali juu yake swala na amani, bimithli dhalika, mfano wa maneno ambayo alikuwa akiyadai katika uyahudi wake. Wa huwa awwalu man shahara alqawla birafdhi imamati Ali radhiyallahu alayhi salam, naye ndio wa mwanzo ambaye ameisambaza kauli ya bifardhi imamati Ali alayhi salam, ya kufaradhisha uimamu wa Ali. Yeye ndio alisema ni lazima, na ilikuwa ni lazima baada ya mtume au kiongozi ni Ali. Fa adhhara albaraata min a'daihi, akadhihirisha kuwa mbali kutokana na wale maadui wake. Wakashafa mukhalifihi, na akaweka wazi wenye kumkhalifu yeye. Famin huna, kuanzia hapa sasa, qala man khalafa shia, wamesema wale ambao ni wenye kuwakhalifu mashia, inna asla rafdhi, hakika asili ya ushia, maakhudhun min alyahudiyya, umechukuliwa kutoka kwa Mayahudi. Haya maneno niliyosoma ameyataja An-Nubakhti katika kitabu Firaqu Shia. Lakini pia katika kitabu hiki hiki tukimalizia mistari mitatu anasema walamma balagha Abdullah ibn Saba'in, na pindi ilivyomfikia Abdullah ibn Saba na'yu Ali bil Madaini, habari ya kifo cha Ali katika mji wa Madain. Qala lilladhi na'ahu, alisema Abdullah ibn Saba kwa yule ambaye alimpa habari ya kufa Ali, akasema kadhabt, wewe umesema urongo. Lau jitana bidimaghihi, lau wewe utatujia sisi na ubongo wa Ali, fi 70 surra, katika surra 70. Surra wanasema Waarabu ni sehemu ambayo inahifadhiwa pesa na vitu vingine, kwa maana ni sehemu madhubuti ambayo huhifadhiwa katika sehemu hiyo, yani vitu vya thamani. Sababu wanasema hapa katika kamusi za lugha, surra hirqatun tujma'u fiha an-nuqud wa ghayruha wa tushaddu. Surra maana yake ni kitambara ambacho hukusanywa ndani yake pesa na vitu vingine na hufungwa humo. Sasa Abdullah ibn Saba yule aliyomletea habari ya kifo cha Ali ibn Abi Talib akamwambia, lau ungetujia wewe na ubongo wa Ali ibn Abi Talib katika nguo 70 ambazo zimefunga ule ubongo wake, wa aqamta ala qatlihi 70 adla, na ukasimamisha wewe juu ya kifo cha Ali ibn Abi Talib watu 70 waadilifu, la alimna annahu lam yamut, sisi tungejua kwamba Ali hajafa, walam yuqtal, wala hajauliwa, wala yamutu, na wala Ali hawezi akafa, hata yamlika al-ardha, mpaka aimiliki ardhi. Kwa maana sasa wao wanathibitisha kwamba Ali ibn Abi Talib hawezi akafa mpaka aimiliki ardhi. Kwa hiyo haya ni maneno ya Sheikh wa Kishia An-Nubakhti ambaye anathibitisha kwamba Ushia umeasisiwa na nani jamani? Na Abdullah ibn Saba ambaye ni Myahudi huyu. Sasa kutokana na muda nadhani tutaishia hapa. Katika majlisi ya kesho tutayamalizia maneno ya mwanachuoni wa Kishia mwingine akiitwa Al-Kashiyu, ambaye huyu Al-Kashiyu yeye pia amenukuu maneno mfano wa maneno ambayo ameyataja Sheikh wa Kishia An-Nubakhtiyu. Kwa hiyo Ushia ndugu zangu umeasisiwa na mtu ambaye ni Myahudi, japokuwa baadhi ya Mashia wanajaribu kulipinga hili, lakini haliwezi likapingika, kwa sababu kuna Shia ambaye ameandika kitabu amekiita Abdullah ibn Saba Haqiqatun majhula. Abdullah bin Saba ni uhakika ambao umefichikamana, kwa maana ni mtu ambaye alikuwepo na kweli huyu mtu alikuweko. Kwa hiyo hawa hawa mashia, wapo mashia wenzao wameandika vitabu wakilithibitisha hili kuonyesha kwamba ushia umeasisiwa na Myahudi. Idhan naktafi bihadha alqadr wa nas'alu Allah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yuriyana alhaqa haqqan wa yarzuqna ittiba' wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinaba innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.